Wapo wanaokimbia na silaha, wapo wanaoua tembo wetu. Kamwe hilo haliwezekani. Na niwaombe viongozi wa mkoa na wilaya na viongozi mbalimbali na vyombo vya ulinzi na usalama vilisimamie hili kikamilifu. Hatuna matatizo na wakimbizi ambao ni watulivu, na wakimbizi waendelee kukaa kwenye maeneo yao, na wanaokaa kwenye maeneo yao msiwalete tena watu wengine huku. Hii nchi haikuumbwa kwa kuwa kimbilio la kila mmoja. Tunafanya kwa maslahi mapana ya ubinadamu, lakini ubinadamu wetu hauwezi ukawa mateso kwa wananchi wa maeneo haya. Mtu analima tumbaku yake anavamiwa. Mtu anatembea kwenye basi, basi linatekwa. Mtu yuko kwenye gari, tena mauaji mengine ni ya ajabu ambayo hajawahi kutokea duniani. Mtu anapigwa msumari kwenye kichwa. Nataka hii iwe mwisho. Na kwa wale wakimbizi, kwa vile sasa hivi Burundi pamekuwa na amani, ninajua wapo watu ambao wanafaidika na ninyi kuwa wakimbizi, kwa sababu wanalipwa mishahara kwa sababu ya ninyi ni wakimbizi. Msiwasikilize. Maeneo yenu mengine ambayo yameshaanza kuwa ya amani, mnaweza mkaanza kurudi kiusalama. Using'ang'anie kuwa mkimbizi, lakini pia msing'ang'anie kupewa uraia wakati nchi yenu ipo. Tulitoa uraia kwa watu 120,000. Sasa nchi imeshatulia, na ndio maana watu wa Tanzania hawang'ang'anii kwenda nchi za jirani kuomba uraia wa huko. Ukishakimbia ukaona pametulia, unarudi. Hata Yesu alipokimbilia Misri, Herode alipoondoka alirudi kwao na kwenda kuhubiri vizuri. Ninyi iweje mkimbilie moja kwa moja huko hamrudi mnakotoka? Kwa hiyo ninawaomba sana na ninaomba sana vyombo vya ulinzi na usalama mlisimamie hili. Na uwanja wa ndege wa Kilimbazi unaitwaje? Ulibasi, ambao umekuwa ukitumika kwa ovyo, sasa utakuwa chini ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo jeshi la wananchi wa Tanzania mpeleke bezi pale. Na kwa sababu hiyo mkoa huu na hapa Mpanda ninaingiza moja kwa moja chini ya usimamizi wa brigade ya 201 ya Tabora. Ndio watakuwa wanahudumia hapa, kwa sababu hapa ni karibu zaidi. Nchi hii haiwezi ikachezewa na mtu yoyote. Na kama kuna mkimbizi yoyote anakimbilia huko akuja kuichezea, amepotea njia. Na wapenda kweli. Na ndugu zangu Warundi wanasema umugabo yafuye atakwera ikahere yubarafuye neza, n'umugabo asumbye mwana. Ndio maana wanatunyimbo twao tuzuri, nigulire kasindiria amabere yaguye yarambabaze hemali yawe. Mara kusakula rusunzu utale mto wingire munzu bakwibalize hemali yawe. Tunahitaji upendo wa kweli.